Bana, mambo vipi? Mimi niite big presenter Sullivan Kanikani, official big name bwana, naripoti kutoka ChimnyengeOnlineTV headquarters, yani makao makuu ya Chimnyenge Online TV, na hapa sasa hivi tumepokea update kuhusiana na timu ya Yanga. Bana, timu ya Yanga ya leo imeamua kutoa shukrani zake za dhati kwa rais wao wa timu hiyo, si mwingine ni Engineer Hersi au pia mfahamu kwa jina la Kamil 88. Bwana ameandika kama ifuatavyo posti ya Yanga dakika 3 tu zilizopita, ameandika: ikiwa maono yako yamewahimiza wengine kujifunza zaidi, kufanya zaidi na kuwa zaidi, wewe ni kiongozi bora. Wakaandika tena, wananchi tunajivunia kuwa na kiongozi bora, wakamtagi Kamir 88, afu wakaandika the one who saved tomorrow. Baadaye kwenye hiyo caption mbele wakaandika wakaweka vimoji vya kushukuru, alafu chini wakaandika timu ya wananchi daima mbele nyuma mwiko. Bana, hii ni kwa sababu imetokana na timu ya Yanga ilivyokuwepo kule nchini Uarabuni, ilivyokuwa ugenini kucheza na mechi yao dhidi ya CR Belouizdad, basi timu ya Yanga ilifungwa goli 3-0 kule ugenini, na baada ya mechi basi Engineer Hersi pia alikuwepo, basi akawa anatia moyo kwamba akawa anaambia kwamba hii mechi imeisha, ila hao Waarabu leo walikuwa na bahati, ila sisi tukawa na bahati mbaya. Na pia kaendelea kusema kwamba sisi tuna mechi tatu mkononi, lazima tufuzu kwenda hatua inayofuata. Pia akawaambia wachezaji kwamba nyie kwa mchezo ambao mcheza leo, basi hakuna yote ambaye anawadai, jipigeni magofi, jipigeni makofi. Kwa hiyo akawa kama kawapa moyo, kawapa motivation fulani hivi. Kwa hiyo walifunga goli tatu. Kwa hiyo baada ya hapo walihitajika kufunga goli nne wakiwa nyumbani. Basi yametimia jana, historia iliandikwa baada ya timu ya Young Africans wananchi kuwafunga CR Belouizdad goli 4-0 uwanja wa Benjamin Mkapa, au sio bwana? Sasa baada ya kufunga pale magoli manne, basi moja kwa moja wakawa wamefuzu kwenda hatua ya robo Fainali bana.
Bwana, kutokana na hilo basi wakaamua kumpongeza rais wao wa klabu hiyo Engineer Hersi. Bwana, mpaka kufikia hapo ni hiyo ni kwa leo. Zoniite big presenter Sullivan Kanikani, mpaka next time, next place, nasema hala.